Ila awamu hii tutamleta hapa.
Okay, mnaweza mkaenda.
Unaona? Unamtetea. Yaani wewe unamtaka mwanaume wangu, unataka uvunje mahusiano yetu.
Kwa sababu unamsema vibaya bila sababu, na ndio maana mimi namtetea.
Bosi, nimewasiliana na agent, ameniambia gari 6 zimeingia, lakini 3 bado ziko njiani. Nadhani kwa maelezo yake kwamba zitaingia muda sio mwingi.
Sasa huyu agent mbona anaanza kufanya vitu vya ajabu?
Na sio kawaida yake, lakini jaribu kumsikiliza, huenda kuna emergency ilitokea.
Swala la kumsikiliza sio shida sana. Yaani tatizo linakuja pale mimi tayari nina mifumo yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo ninapotoa vitu kwa awamu tofauti tofauti inaniingiza kosti. Vitu vinatakiwa viende kwa wakati. Hebu sikiliza. Fanya kitu kimoja. Leo kabla hujatoka hapa kazini, wasiliana naye na ikiwezekana akwambie hizo gari nyingine zinafika lini, ili siku ya kwenda kuzitoa utoe zote kwa pamoja.
Sawa, hamna shida.
Basi haina shida, endelea na kazi. Halafu kuna mzigo naona hapa haujafika.
Wala mimi sipo unapopawaza huko.
Mariam, nimekaa kimya kwa muda mrefu. Sawa, nimevumilia. Lakini kwa sasa siwezi tena. Yaani siwezi tena. Umenielewa?
Queen, Gerson ni mwanaume ninayempenda, lakini hatuna mahusiano ya kimapenzi.
Yaani wewe hata unachokisema hujiamini.
Nakwambia ukweli.
Sasa kama si hivyo, kwa nini taarifa zako wewe na Gerson kila siku zinanifikia?
Taarifa zipi?
Eti anakuja gengeni kwako mara kwa mara, mara anakununulia vitu na bado anasema sio mtu wako. Hivyo una akili kweli?
Na hata kama ni kweli, wewe inakuhusu nini? Queen, maisha yangu sio mali ya mtu yoyote. Si unanielewa? Usimlazimishe mtu kwenye moyo wako. Mwache mtu afanye maamuzi yake binafsi.
Kwa hiyo Gerson ndio kila kitu sasa, si ndio? Haya,
Nitapambana na maamuzi yangu mwenyewe.
tutaona sasa. Usijali, nimekuelewa nafsi yako.
Na ile oda ya pikipiki naona hapa.
Ngoja niwasiliane na Queen, alafu nitakupa mrejesho.
Sawa. Fanya hivyo.
Hello. Gerson.
Pamoja. Jana umenifanya mimi mjinga eh? Nawe Gerson utanijua tu.
Brighton, hebu mfuatilie huyo dada.
Sawa Mr. Stone.
Nilidhani umenisahau kabisa Zainab.
Haiwezekani kukusahau wewe. Kuna kitu nimekiona tangu nilipofika. Watu wengi sana wanamzungumzia Stone.
Stone tena?
Ndiyo, wanasema anazunguka sana kwa ajili yako.
Ah, watu huko wana maneno sana. Kwa hiyo usipende kuwasikiliza watu.
Mariam, usinifiche mimi. Kuna kitu kinaendelea.
Hakuna kitu kikubwa.
Mimi nakujua vizuri Mariam. Ukianza kuchezea vidole, najua kuna jambo.
Hakuna bwana.
Gerson,
Oh, nimebadilika na roho,
yule Stone ni mtu mbaya sana.
Namsikia kwa jina lakini simfahamu.
uchu wa mafanikio naona aibu
Yule bwana hata mali zake zote zimejengwa juu ya machozi ya watu.
Ndio na wakati yao au unalokuagiza?
Oh, nimebadilika na roho, yani kama mnyama, uchu wa mafanikio.
Ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Umefikaje hapa?
Nimekuja kwa sababu moyo wangu umenisukuma kuja kwako.
Unajua nilikuwa nikikuwaza sana. Na wewe je?
Nimejaribu kukusahau lakini nimeshindwa. Sasa nimekuja.
Karibu.
Sasa nimekuja.
Halo?
Mr. Stone, nimefanya uchunguzi na nimeshagundua yule dada anapofanya kazi. Inaonekana ni mfanyabiashara yupo sokoni. Anauza genge. Anauza genge. Picha nimeshakutumia zote.
Umeshanitumia?
Ndiyo. Na hakuna aliyeniona. Hata sasa hivi nipo sehemu ya mafichoni.
Sawa, asante sana.
Kumbe Diana anatoka na Gerson. Na kwa nini Gerson atuchanganye mimi na Diana? Hili swala lazima nimwambie Mr. Stone.
Binti,
Karibu.
asante. Unajua wewe ni mzuri sana eh?
Samahani, mimi sio sehemu ya mambo hayo kaka.
Itakuwa.
YASIGALE. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money from the bush. Motherfucker the money.
Ulichonisimamishia.
Jiona nani?
Diana unamjua?
Simjui.
Stone?
Pia simjui.
Vizuri. Nisikiza Mariam, nikwambie kitu. Nimekuja hapa kwa lengo hilo moja tu na si kitu kingine. Nimekuja kukuonya, hii ni mara ya kwanza na ni mara ya mwisho, na itakusaidia katika maisha yako.
Hivi kwani Queen, mimi nimekukosea nini?
Achana na Gerson.
Fanya maisha yako. Mi maisha yangu ni ya kwangu, niachie mwenyewe.
Endelea na kisirani chako.